Wow, mtazamaji wetu wa Eagles Television, moja kwa moja tunaye nabii baba yetu Nabii Joshua Makondeko akiwa hewani live moja kwa moja hapa, na anataka aseme na Watanzania, naye yuko na neno la kusema. Na mtazamaji wetu, ni kukaribishe tu uwe makini na kusikia sauti ya nabii, maana sauti ya nabii ni sauti ya Mungu kwetu. Baba, karibu sana, na watazamaji wetu wa Eagles Television wote wanakusikiliza.
Asante sana. Amani ya Bwana iwe nanyi hapo studio,
Amen. Amen.
na amani ya Bwana iwe pamoja na watazamaji wetu wote wa Eagles Television na Watanzania wote kwa ujumla,
Amen. Amen.
na popote na kokote pale ambapo Eagles Television inapatikana duniani kote kwa nchi 72.
Amen.
Mimi ni shabiki namba moja wa hatima yako,
Amen.
na moyo wangu unakusherehekea mno kila panapoitwa leo kwa ajili ya uaminifu wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwamba tupo awamu ya pili,
Ndio.
ambapo ni zamu yetu sasa ya pili,
Ndio.
na Biblia inasema kwamba wakati wanafunzi walipokuwepo katika zamu ya nne, upepo ulikuwa ni wa mbisho sana na ulikuwa na zama, lakini walipoingia katika zamu ya nne ndipo Kristo alipojitokeza akitembea juu ya maji,
Ndio. Amen.
na tulikuta kwamba ule upepo ulimsababisha kina Petro akawa anapiga kelele.
Ndio.
Akina Petro akawa anapiga kelele na wanasema tunazama, lakini Kristo alitembea juu ya maji.
Ndio.
Na katika zamu ya nne Yesu alimwita Petro aweze kutembea juu ya maji na aweze kumfuata.
Ndio.
Na wakati Yesu anamwita Petro aweze kutembea juu ya maji na kumfuata, wanafunzi tayari walishatuliziwa mawimbi ya pepo tena.
Ndio.
Nami siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ninapenda tu kuomba na Watanzania na ndugu zangu wote na wanangu wote
Ndio.
wa pia YouTube, Facebook, Instagram na TikTok, Eagles Television, na kuwajulisha pia kwamba Mungu ni mwaminifu zaidi namna akili ya kibinadamu.
Ndio. Amen.
Tumemaliza robo ya mwaka na sasa tumeingia tena robo nyingine ya mwaka. Mwaka una misimu minne sawasawa na kona nne za dunia au sawasawa na kona nne za makabila za Israel, ambazo ndani yake kuna makabila matatu matatu,
Ndio. Ndio. Ndio.
yaani kila upande moja ina kabila moja, ina makabila matatu na inawakilisha makabila 12.
Ndio.
Kwa hiyo mashariki makabila matatu, magharibi makabila matatu, kaskazini makabila matatu, na kusini pia makabila matatu, na haya makabila yote yanawakilisha lango la Yakobo au lango la Israel.
Ndio. Amen.
Ndugu zangu, vitu vya rohoni ni vipana na ni vikubwa sana.
Ndio.
Kwa Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana
Ndio.
ule mstari wa 5, sura ya 5 na mstari wa 14, ya kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake,
Ndio.
ya kwamba tukiomba jambo lolote au neno lolote
Ndio.
sawasawa na mapenzi yake yeye anatufanyia,
Ndio.
na tukijua kwamba anatufanyia yote tuliyoyaomba, basi tunajua kwamba tuna haja, yani tunayo mahitaji ya yale, yani tunayo majibu ya yale tuliyoyaomba.
Ndio. Ndio.
Narudia, na huu ndio ujasiri tulionao kwake,
Ndio.
ya kwamba tukiomba jambo lolote sawasawa na mapenzi yake, basi anatufanyia,
Ndio.
na tukijua ya kwamba anatufanyia yale tuliyoyaomba,
Ndio.
basi tuna ujasiri, na ule ujasiri tunao ya kwamba tumepokea majibu ya yote ambayo tumeyaomba.
Ndio.
Ndugu zangu, hii ni awamu ya pili sasa, au ni zamu ya pili kwa mwaka 2024.
Ndio.
Tumemaliza zamu ya kwanza ya miezi mitatu.
Ndio.
Tunaweza ukaona tunang'ang'ana hivi katika namna ya uchovu, hata Sauti inagoma kutoka, na unaona toka saa 8 tuko kwenye maombi na mpaka sasa hivi tukiendelea na maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila siku tunapoitwa leo, tunawahi asubuhi na mapema hekaluni na tunawahi madhabahuni kuweza kuongea na Mungu. Kuna kitu ambacho tunatafuta na tuna ujasiri ya kwamba kile ambacho tunakiomba kinatokea.
Ndio.
Tunaweza tukatazama katika mlima wa maombi, the mountain of prayer altar, hapo juu ya madhabahu, na tunaweza kuona jinsi mahitaji yalivyokuwa mengi kwa awamu ya kwanza, na tayari katika msimu wa kwanza wa kinabii tumeshamaliza maombi ya malango matatu.
Ndio. Ndio.
Maombi ya malango mangapi? Maombi ya malango matatu.
Matatu. Ndio.
Na hapo tumeshamaliza hayo maombi ya malango matatu ya kwanza.
Ndio.
Ninaposema malango matatu, ninazungumzia maombi ya awamu tatu.
Ndio.
Maombi ya awamu tatu. Tuna maombi ya awamu kumi na, yani awamu, tuna maombi 12.
Ndio.
Tuna maombi aina 12.
Ndio.
Na katika hayo maombi aina 12
Ndio.
kuna mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa Disemba.
Ndio. Ndio.
Ambayo kwenye hizo fomu za Mountain of Prayer Altar kuna maombi aina 12.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Kuna maombi aina ngapi?
12.
Aina 12 kwenye hizo fomu.
Ndio.
Ambazo kila ombi linaambatana na kabila moja.
Ndio.
Ya wana wa Israeli.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kila ombi linaambatana na kabila moja ya wana wa
Israeli.
Makabila ya wana wa Israel yako 12.
Ndio.
Kwa hiyo hebu nianze kwa kusoma ili andiko.
Ndio.
Mani sauti haitoki vizuri, lakini naamini ya kwamba unanisikia vizuri hapo studio.
Nakusikia vizuri nabii.
Nasikika vizuri, si ndio?
Ndio nabii.
Ndugu zangu, mtanisamehe tu kwa sauti kutoka vizuri, ni katika yale ya mapambano na wapambania.
Amen nabii.
Na mtoto wa Mariamu yupo tu kuwapambania kila panapoitwa leo.
Amen nabii, asante sana baba.
Sasa katika kitabu cha Ezekiel 48.
Ndio.
Nianzie ule mstari wa 31. Ezekiel 48 ule mstari wa 31.
Ndio.
Biblia inasema sorry, na malango ya mji yatatajwa kwa majina ya kabila za Israeli.
Ndio.
Malango ya mji yatatajwa kwa majina ya kabila za Israeli.
Ndio.
Malango matatu upande wa kaskazini.
Ndio.
Malango matatu upande gani?
Wa kaskazini.
Upande wa kaskazini, lango la Ruben moja, lango la Yuda ni moja, na lango la Lawi moja.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kuna maombi aina 12 ambazo zimebeba mwaka. Mwaka una miezi 12, ambayo miezi 12 ni malango 12. So umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa lugha rahisi, katika kila mwezi ni mlango katika maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Sijajua kama watazamaji na watazamaji wote wanaotazama kupitia Eagles TV juu ya Mountain of Prayer Altar alfajiri ya leo.
Ndio.
Mimi nimekuja kama mjumbe kuweza kuamuru mapambazuko.
Amen.
Lakini wanaotazama kupitia YouTube, Facebook na Instagram na TikTok wanatupata vizuri.
Ndio.
Sasa haya malango yanatajwa kwa majina ya kabila za Israel.
Ndio.
Malango matatu upande wa kaskazini.
Ndio.
Lango la kwanza ni lango la Ruben.
Ndio.
Lango la pili ni lango la Yuda.
Ndio.
Na lango la tatu ni lango la Lawi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Haya, na upande wa mashariki pale tumetoka ile lango la kwanza kaskazini, sawa?
Ndio. Ndio.
Tunaingia upande wa mashariki, tuangalie malango ya upande wa mashariki yakoje.
Ndio.
Malango upande wa mashariki, 4,500 kwa kupima, yaani hizo ni kilomita ambazo kilomita 4,500 ni mtu anayesafiri hapa toka hapa kwenda Uganda na kurudi tena, ananyosha tena, anaenda tena Uganda na kurudi.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo.
Hizi kilomita zinaelezea upana wa baraka za Mungu juu ya watu wake, ya kila mmoja anaingia kwenye hayo malango.
Ndiyo. Amen.
Sasa nasema na malango matatu. La upande wa mashariki
Ndiyo.
ni lango la Yusufu moja, lango la Benjamini moja na lango la Dani moja.
Ndiyo. Moja.
Tunapatana vizuri eh?
Ndiyo.
Hayo ni malango upande gani? Upande wa mashariki, sawa eh?
Wa mashariki. Ndiyo.
Haya, tunaingia lango la upande wa kusini, 4,500 kwa kupima, na malango matatu: lango la Simeoni moja, lango la Isakari moja na lango la Zabuloni moja.
Kusini. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Haya, tunaingia lango la upande wa magharibi, 4,500 kwa kupima.
Ndiyo. Ndiyo.
Malango yake matatu ni lango la Gadi moja, lango la Asheri moja na lango la Naftali moja. Na sasa
Ndiyo.
ukisoma pale mwisho kabisa inasema hivi: na sasa huo mji utaitwa kwa jina la kwamba Bwana yuko mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa, God is here.
Mahali hapa.
Manake kila mmoja anaingia katika hayo malango anaachiwa neema ya kuitwa kwamba Mungu yuko mahali hapa.
Ndiyo. Yuko hapa.
Sasa kwa nini tunaomba haya maombi 12?
Ndiyo.
Kila ombi linawakilisha lango moja. Haya malango tumeyasoma, jumla yako 12: magharibi, kaskazini, kusini na mashariki, si ndio hivyo?
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo malango ya magharibi tumeona lango la Gadi, lango la Asheri na lango la Naftali.
Ndiyo.
Malango ya kusini tumeona lango la tumeona lango la Simeoni, lango la Isakari na lango la Zabuloni.
Ndiyo.
Malango ya mashariki tumeona lango la Yusufu, lango la Benjamini na lango la Dani.
Ndiyo.
Na malango ya wapi?
Kaskazini.
Ya kaskazini tumeona na lango la Rubeni, lango la Yuda na lango la Lawi.
Ndiyo.
Sasa hali ya malango ni miezi 12 na sisi tumeshamaliza malango yale ya kwanza ambayo ni malango gani?
Ndiyo.
Ambayo ni malango ya Rubeni na lango la Yuda na lango la Lawi, ambao tumemaliza sawa sana miezi mitatu tulipoanza Januari mpaka mwezi wa tatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa tumeingia awamu ya pili sasa, ndio hii inaitwa awamu ya pili sasa, ambako sasa tumeingia kwenye lango la Yusufu, lango la Benjamini na lango la Dani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ila tukimaliza lango moja, yale mahitaji ya kwanza, nathibitisha kinabii ya kwamba tumeingia tayari, na ndio ujasiri tulionao ya kwamba tayari hiki kitu ambacho tulikuwa tunakitaka mbingu imekiachilia kwetu.
Ndiyo. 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 Amen.
Kwa hiyo lango la Rubeni, lango la Lawi na lango la Yuda tayari tumeshaingia kuanzia Januari.
Ndiyo.
Hilo ni lango la Januari, lango la Februari na lango la Machi.
Ndiyo. Ndiyo.
Labda kwa sababu ya sauti nitakuja kuifafanua vizuri muda wowote, hata katika Mountain of Prayer kesho, na pia nitafundisha juu ya madhabahu ili watu waweze kujua nini kinachofanyika, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni vya kiroho, ni vitu ambavyo viko sensitive sana.
Ndiyo.
So umeelewa vizuri eh?
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa kuwa tumeshaingia kwenye haya malango na kwa sasa ndio tuna kila kitu kinathibitishwa kwetu kufuatana na kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 14.
Ndiyo.
Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba anatusikia tuomba chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Si umeelewa vizuri eh?
Ndiyo, ndiyo.
Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake yeye anatusikia. Na kama tukijua kwamba anatusikia Basi tunajua kwamba tunazo zile haja zote tulizomuomba. Neno hili kama tukijua kwamba anatusikia tuombacho, basi tunajua tunazo zile haja tulizomuomba. Ndio hiyo sasa ambayo hatusubiri kuona gari kwamba tuna gari mkononi, bali gari tayari tulishakuwa nayo, kwa sababu tumeamini ya kwamba mwenye gari ameshatukabidhi.
Amen.
Mtoto ambaye anamwamini babake, akimwomba babake ada, hata kama babake hajampa, ataendelea kusoma kwa bidii akiamini kwamba baba tayari ameshanipa nini?
Ndio. Ada.
Ada. Hivi naongea mwenyewe, naongea na mtu mwingine?
Unaongea na mtu hapa.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Haya, mwanamke anayemwamini mumewe anamwamini ya kwamba mume wangu ana uwezo wa kunipa ujauzito. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa anataka ujauzito, unaweza ukamkuta anaondoka anaenda kupima.
Ndio.
Nini kinachompeleka kwenda kupima? Anaamini ya kwamba mume wangu ana uwezo wa kunipa ujauzito na ujauzito ninayo. Na kweli akienda kupima ujauzito anakutwa ana ujauzito.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nasema na huu ndio ujasiri tulionao kwa Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, ya kwamba sisi tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake anatusikia.
Ndio. Amen.
Na tukijua kwamba anatusikia, basi tunajua kwamba tunazo zile haja zote tulizomuomba. Kwa hiyo ndugu zangu, lango la kwanza la Rubeni, Lawi pamoja na Yuda tumeshaiangusha na kuiweka chini.
Amen.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa tumeanza lango la Yusufu, Benjamini pamoja na nani, pamoja na Zabulon.
Ndio.
Hayo malango matatu sasa ndio sasa ni awamu ya pili ya mwezi wa 4, wa 5 na mwezi wa 6.
Ndio.
Lango la kwanza ni mwezi wa kwanza, la pili na la tatu.
Ndio.
Lango la pili sasa ndio mwezi wa 4, wa 5 na wa 6.
Na wa sita.
Hilo ndio sasa lango la pili ile ambayo tumeanza, lango la Yusufu, Benjamini na Zabulon. Na hayo malango ndio sasa tunapambana kuyaingia hayo malango.
Ndio. Ndio.
Sio kazi ndogo wala sio kazi rahisi, ni kupambana.
Ndio.
Sasa ndio tumekuja sasa tuweze kupambana.
Ndio.
Yale mahitaji yetu ya kwanza tulishamaliza, tumeyatoa, na ndio maana sasa hivi unaweza ukaona fomu ambazo siko madhabahuni ni fomu nyingine kabisa tofauti na zile fomu za kwanza.
Ndio.
Inaitwa Mountain of Prayer Altar, madhabahu ya mlima wa maombi, ambako Mungu anajibu kabla ya kujibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaamini ya kwamba sisi tumeshinda kabla ya kushinda, na hii yote ni kupambana, hii yote ni kuondoka.
Amen.
Ile neno kusema ujasiri tulionao, huwezi ukawa na ujasiri kabla haujaingia kwenye vita, na wala huwezi ukawa na ujasiri kama hakuna vita.
Ndio. Ndio.
Manake ni kwamba kuna vita tumepigana, kuna vita tumeingia, na kuna vita tunapigana, na tuna ujasiri, tunaamini ya kwamba tayari tumeshinda vita kabla ya kufanya nini?
Ya kushinda.
Kabla ya kushinda. This is the confidence we have, that when we ask, or if we ask anything according to his will, through the name of Jesus Christ, we know that he has heard our prayers.
Yes. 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 Ndio.
And he has heard what we have asked for.
Yes.
And since he has heard it, we know that we have whatever the case we have asked before him. So I just want to encourage all.
Yes.
Nataka tu niweze kuwatia moyo watazamaji wetu wa Eagles Television ya kwamba Baba tayari yuko aware na mahitaji yetu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama tuliandika ombi la mahitaji ya kwanza, tuliandika ya mwezi wa kwanza, tuliandika ya malango ya kwanza ya Ruben, Lawi pamoja na Yuda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatukombei yale ya kwanza, manake yako 12 na malango yako 12, na mwezi una miezi una malango 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lango la kwanza Januari, Februari, March, April, May, Juni, Julai, August, September, Oktoba, Novemba, Disemba na Novemba na Disemba.
Ndio.
Umeelewa vizuri na Oktoba?
Ndio, ndio, ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hatuchoki. Kwa hiyo sasa tumeanza kujaza tena fomu kwa awamu ya lango la Yusufu, awamu la lango la Benjamin na awamu ya lango la Zabulon.
Ndio. Ndio.
Tumeanza kujaza fomu, na ndio hizo fomu sasa ambazo tunaziona. Kwa hiyo sasa wale walioko mikoani sasa wanatakiwa wajaze hizi fomu pamoja nasi kule mikoani walipo kupitia namba hizi zinazopita hapo ya 0694 95 00.
Ndio. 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 Ndio.
8. Hao ni kwa wale sasa ambao wako kule mikoani, wajaze hizo fomu kwenye hizo namba za 0694 95, iko sahihi, 95 alafu 00 38.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa wale walioko mkoani wanajiunga pamoja nasi kuingia katika haya malango, na nitaifafanua vizuri sauti yangu ikiwa imekaa sawa, lakini tunaenda tena kwa mlango mwingine, msimu mwingine huu, msimu mwingine huu wa mwezi wa kwanza, msimu mwingine wa mwezi wa 4, wa 5 na wa 6.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tumeshaanza ndio hizo fomu ambazo sasa ziko kwa awamu ya pili, na tunaenda mpaka zamu ya 4.
Mm.
Zamu ya 4 ilibeba malango 12 ndani yake. Ndio maana Yesu aliwaruhusu hao watu waende zamu ya kwanza, zamu ya pili, zamu ya tatu, zamu ya 4, akatokea mwenyewe katika zamu ya 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nataka niwaahidi tu, mbona hao watu hawakufa zamu ya kwanza?
Ndiyo.
Mbona watu hawakufa zamu ya pili? Mbona watu hawakufa zamu ya tatu?
Ndiyo. Ndiyo.
Mbona watu hawakufa zamu ya 4?
Ndiyo.
Zamu ya 4 ndio mwanaume anatokea anatembea juu ya maji.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna watu wanaenda kuona baraka, na Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma, ombeni.
Ndiyo.
Yesu akasema kwamba yule tajiri alikuwa na moyo mgumu sana, na kuna mwanamke alikuwa anatokea kila siku asubuhi
Mm. Mm.
akienda kila siku asubuhi, yule mwanamke anamtokea, na yule mwanamke anaenda pale anamwambia, bwana mkubwa, naomba nipe haki yangu.
Mm.
Lakini yule tajiri alikuwa ni katili, alikuwa hawezi kumsikiliza mtu yeyote, alikuwa ni mnyang'anyi, alikuwa ni mwenye roho mbaya. Lakini Biblia inasemaje? Biblia inasema
Mm.
ijapokuwa mimi ni katili na wala siwasikilizi wala kuwasaidia watu, lakini nitamfanyia huyu mwanamke, nitampa haki yake haraka ili aache kunisumbua.
Ndiyo.
Sijui kama naongea mwenyewe, ili aache nini?
Unaongea na mtu
Aache kunisumbua.
aache kunisumbua.
Ndivyo Mungu alivyo anavyotenda kazi.
Ndiyo.
Yupo kwa ajili ya kutupa haki zetu kwa haraka, na haki zetu hawezi kutupa kwa ufahamu na akili ya kibinadamu.
Mm.
Lazima tuwe kama yule mwanamke kwa asubuhi na mapema, na twende kwake madhabahuni tukamwambie Mungu, hii ni zamu ya pili, hii ni zamu ya pili katika malango ya upande wa kaskazini, upande wa mashariki, upande wa kaskazini, upande wa kusini. Baba, tupe haki yetu. Kwa hiyo kama uliandika awamu ya kwanza, unaruhusiwa kuandika vile vile kwa awamu ya pili.
Ndiyo.
Kinachopata ni imani yako, ni kwamba unaamini ya kwamba tayari kama uliandika awamu ya pili, unaruhusiwa kuandika vile vitu awamu ya tatu.
Ndiyo. Mm.
Simaanisha kwamba uruhusiwi kubadilisha, no, unaruhusiwa kubadilisha sana sawa sana imani yako, lakini watu wengine hawajui hata wanataka nini.
Mm. Mm. Mm.
Watu wengine wako pale pale. Kwa hiyo kama unaweza ukaandika awamu ya pili, andika, andika tu hivyo vitu, na kama unaweza ukaandika awamu ya tatu, andika. Kama unaweza ukaandika awamu ya nne, andika.
Mm.
Kama una uwezo wa kuhama na ukabadilisha mazingira na matokeo, mimi ninawaombea nyote.
Mm.
Kwa hiyo hii ndio maana ya Mountain of Prayer Altar, ya kwamba tunaomba vile visivyowezekana vinawezekana.
Ndiyo. Ndiyo.
Hii ndio maana ya Mountain of Prayer Altar, maana mountain ni mlima, ni mlima wa maombi, naye Yesu akapanda mlimani na wanafunzi wake kwenda kuomba.
Ndiyo. Ndiyo.
Mountain of Prayer Altar ni sehemu ambapo watu wanainuliwa. Kumbuka mlima ni nini? Ni mlima ni sehemu palipoinuka tofauti na maeneo mengine.
Ndiyo.
Kwa hiyo mlima unaonekana juu, na Yesu anasema taa inawashwa na kuwekwa juu ya mlima, taa inawashwa na kuwekwa juu ya meza.
Ndiyo. Mm.
Meza ni kama mlima, meza ni sehemu ambako pameinuka juu
Mm.
zaidi ya maeneo yote.
Ndiyo.
Kwa hiyo nataka niwatie moyo ya kwamba wale wote mliotuma mahitaji yenu kwa awamu ya kwanza tayari yameshajibiwa, na amini ya kwamba unapokea majibu, na immediately unapopokea majibu, basi usikae nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Hebu make sure ya kwamba umekuja na umesababisha matokeo yako kuonekana. Kama umepokea majibu, hata kama ni madogo, toa ushuhuda.
Amen.
Kuna mtu, hakuna kitu kibaya kama mtu kupata majibu kupitia mkono wa the Sniper One, alafu anaenda kushuhudia kwa mtu mwingine au anaenda kushuhudia kanisani kwao.
Mm.
Huu muujiza hauwezi ukakaa, maana kuku aliyemzaa mayai anairakamia mayai Na mayai ikishatamiwa na kuku mwenyewe aliyeizaa ndio aliitaga, ndio sasa inakuja kuzaa kifaranga.
Mm. Mm.
Nini nachomaanisha? Kilichozaliwa kwa maombi kinatamiwa kwa maombi na kinatokea kwa maombi. Kilichozaliwa na kwa neema ya Nabii Sniper kinatokea kupitia neema ya Nabii Sniper. Kwa hiyo nikuombe tafadhali, kwa neema na upendeleo wa Mungu, baraka ziwe juu ya maisha yako na nguvu za Mungu zikuatamie. Tumeingia katika zamu ya pili hii, acha tupige tena kwa miezi mitatu mpaka kieleweke.
Amen.
Kila siku alfajiri na mapema tunaamka kwa ajili ya kuamuru mapambazuko.
Ndiyo.
Mapambazuko haya tunaamuru kwa mamlaka ya mbingu, na mbingu inanena kwa ajili ya kila mmoja anaisikiliza sauti hii.
Amen.
Kwa mafuta na neema juu ya kichwa changu ninaruhusu kibali na nguvu na matokeo.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Juu ya kila mtazamaji wetu na juu ya kila mtu mwenye mapenzi mema na Eagles Television duniani kote.
Amen.
Na kupitia YouTube, Instagram pamoja na Insta pamoja na TikTok pamoja na Facebook. Tunatamka neema na baraka isiyokuwa ya kawaida. Mwenyezi Mungu, ninaamuru mapambazuko kwa malango 12 upande 4 za duniani, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini.
Amen.
Baba, ukaachilie baraka na matokeo yasiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Unaona sasa haya mambo yanatokea makubwa na unaenda kuachilia mambo makubwa.
Amen.
Baba, tengeneza watu wako wapate ushuhuda.
Amen.
Kuleta matokeo kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili na awamu ya tatu na awamu ya nne.
Amen.
Baba, leta majibu kwa namna yasiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Baba, achilia baraka na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Acha mbingu ikanene yasiyoneneka, acha mbingu ikalete ukuu na neema na nguvu.
Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya siku yao ya leo. Nimeamuru mapambazuko na nimeamuru neema na ukombozi na uponyaji juu yao wanapoingia na kutoka. Mungu, waingie kupitia neema na nguvu zako.
Amen.
Na waone mkono wako wa kuume wakutukuze na waseme hata sasa umekuwa Ebeneza. Acha jina lako likaimidiwe na kutukuzwa, acha jina lako likabarikiwe na kushangiliwa, e Bwana.
Amen.
Moyo wangu na kusherekea na moyo wangu na kutukuza na moyo wangu na kuhimidi, moyo wangu na kuhimidi na moyo wangu na kupa sifa na maabudu na heshima na adhama. Dadi, pokea sifa na utukufu na heshima kwa ajili ya matokeo chanya na kwa ajili ya baraka zilizokuu ambazo unakwenda kuachilia kwa watu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Nimewafungulia malango haya, wanapoingia katika malango haya kwa awamu ya pili, kila mmoja aingie kwenye majibu yake. Una ujasiri huu ya kwamba vyote tulivyoviomba mwanzoni tayari umevijibu na umevisikia na umetenda accordingly, sawa sana tulivyoomba, na huu ndio ujasiri tulionao kwako. Kwa hiyo tuseme tunakupenda na nakuhimidi na nakuinua kwa kuwa umejibu na kutenda, na unakwenda kutenda zaidi na kuachilia matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Baba, tunakunywa damu ya Yesu.
Amen.
Tunanyenyekea kupitia damu ya Yesu, tunashuka msalabani.
Amen.
Tenda jambo jipya, na wewe peke yako uwezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya ufahamu na akili ya kibinadamu, ukaachilia matokeo haya na ukaachilia matokeo chanya na ukaachilia matokeo makubwa. Tumebarikiwa Baba sana kwa ajili ya watoto wote wa Gathering of Eagles.
Amen. Amen.
Wamebarikiwa popote walipo, nimewafungulia malango wanapoondoka alfajiri ya leo.
Amen.
Waingie kwenye hatima zao. Asante kwa ajili ya wanangu wote wa Eagles Television, wamebarikiwa Bwana, wanapoungamana na madhabahu hii ya nguvu duniani kote.
Amen.
Mungu anapoondoka wainuliwe. Ninawaombea wanangu wote walioko nje ya nchi. Kuna wanangu Mungu amani walioko kila nchi wamesambaa, wabariki.
Amen.
Nikimwombea Devota ukazidi kumwinua na kusimama pamoja naye na kuachilia matokeo chanya.
Amen. Amen.
Asante kwa kuwa ni ujasiri tulionao ya kwamba tukiomba jambo sawasawa na mapenzi yako unatusikia, na tukijua kwamba unatusikia basi tunajua kwamba tunazo zile haja tulizoziomba.
Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya Steven, amebarikiwa na ameponywa.
Amen.
Asante mwaminifu kwa ajili ya wanangu wote kokote waliko wamebarikiwa.
Amen.
Baba, hatuachi kuwaombea, hatuachi kuwafunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya familia zao pia zimebarikiwa.
Amen.
Na asante mwaminifu kwa ajili ya wanangu wote wa Mountain of Prayer Altar wamebarikiwa. Asante kwa ajili ya wote walioko studio wamebarikiwa na familia zao, wanafanya kazi nzuri ya kuhudumia Watanzania.
Amen.
Mungu, neema hii unaponikumbuka mimi baba yao, wakumbuke pia. Nabii Eliya alimwambia Elisha, ukiniona nainuka na ujue umeipata. Naomba wapate majibu yao, maana unaniinua kila panapoitwa leo.
Amen.
Asante kwa malango.
Ya uchumi katika huduma. Asante kwa malango ya pesa na baraka. Asante kwa malango ya shangwe na furaha. Asante kwa malango ya ongezeko. Asante Baba kwa sauti ya furaha na amani.
Amen.
Asante Mungu kwa ajili ya ushindi na upendeleo. Asante Baba kwa ajili ya malango ya baraka 12 za Yakobo. Jina lako ni kubwa mno na jina lako limetukuzwa. Baba, ninakushangilia na ninakuhimidi katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe peke yako uwezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya ufahamu na akili ya kibinadamu. Achilia matokeo chanya nasi tukuone na tuseme hata sasa umekuwa Ebeneza.
Amen.
Jina lako Yesu litukuzwe na jina lako Yesu libarikiwe.
Amen.
Baba, tunakuhimidi peke yako tu.
Amen.
Asante kwa jina la Rais wangu mpenzi Mama Samia. Baba, bariki, zidi kumjaza hekima na busara na maarifa.
Amen.
Asante mwaminifu kwa ajili ya waziri mkuu na makamu waziri mkuu. Asante Bwana kwa ajili ya makamu wa rais. Asante Dadii kwa ajili ya mawaziri wote. Asante Baba kwa ajili ya wabunge. Asante kwa ajili ya mahakama. Asante Mungu kwa ajili ya ulinzi na usalama wa nchi yetu kupitia jeshi na mkuu wa majeshi na wanajeshi wote. Asante mwaminifu kupitia polisi na mkuu wa polisi na mapolisi wote.
Amen.
Asante Bwana kwa jeshi la magereza. Asante kwa ajili ya JKT. Baba, ninakubariki mno, uzidi kuwalinda na kuwainua. Wanalinda mipaka yetu, sio wao wanaolinda, ni wewe ndio unalinda, maana Biblia inasema Bwana asipolinda mji, wote waulindao wanafanya kazi bure.
Ndiyo.
Lakini Bwana, wao wanatekeleza kama sehemu ya nafasi ya uliowaweka, basi walinde, maana usipowalinda Mungu amani hawawezi wakajilinda wenyewe.
Amen.
Wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha Tanzania iko salama. Wapiganie Baba. Asante kwa ajili ya wafanyabiashara wa Tanzania. Asante kwa ajili ya dereva bodaboda. Asante kwa ajili ya watoto wa mitaani. Asante Mungu kwa ajili ya wafanyakazi. Asante Mungu kwa ajili ya wizara moja mpaka wizara zingine zote 38. Asante mwaminifu kwa ajili ya mwanamke wa Tanzania. Asante Baba kwa ajili ya baba wa Tanzania na kijana wa Tanzania, na wafungulia malango ya kazi. Asante kwa ajili ya mtoto wa Tanzania anayesoma, hata kama sio mtoto, wanafunzi wote kwa ujumla wamebarikiwa kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Nimewaombea Baba, nimeachilia neema na baraka kwa wasafiri wote wanaosafiri kwa meli, wanaosafiri kwa boti, wanaosafiri kwa bodaboda, wanaosafiri mwaminifu kwa basi, e Mungu, wanaosafiri kwa ndege, wote nimewafunika kwa wingu la moto.
Amen.
Bwana, asante, umetenda kwa ajili ya watumishi wako wote, nikianzia na babangu wa kiroho General Dr.
Amen.
Bishop Maboya, yuko US, ukambariki Baba. Asante kwa kumbariki, imuinue Mungu na kumgusa. Namwombea pia Pastor Nanja, ukambariki kule ng'ambo alipo, lakini Bwana nawaombea wote. Mungu, siache kuwataja mbele zako usiku na mchana. E Bwana, tenda jambo jipya nasi tupate ushuhuda katika jina la Yesu.
Amen.
Usitupite wala usituache Bwana, wabariki wote, wainue wote na watamie wote kwa nguvu na mamlaka na matokeo.
Amen.
Mbingu ikanene jambo jipya na matokeo chanya yakaonekane kwa watu wako.
Amen.
Baba, tunakupenda na tunakubariki na tunajiachia chini ya mkono wako ulio hodari, kwa kuwa ni peke yako tu Bwana uwezaye kutenda mambo makubwa zaidi ya ufahamu na akili za kibinadamu, na peke yako Mungu unaweza ukajibu sawa sawa na zaidi ya haya tuliyoyaomba. Na Mungu, ninakuamini ya kwamba umetoa majibu sawasawa na yale tuliyoyaomba Bwana.
Amen.
Baba, asante, libarikiwe jina lako Baba, asante, litukuzwe jina lako Baba, asante, lihimidiwe jina lako Mfalme. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asubuhi ya leo tumebarikiwa kwa kuwa wewe mbarikiwa na damu upo pamoja na watu wako Baba. Asante kwa ajili ya neema yako asubuhi ya leo Mungu, asante kwa ajili ya matokeo chanya Baba, asante kwa ajili ya matendo yako makuu Baba, asante kwa ajili ya baraka zako kuu Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako mkuu Baba, asante kwa ajili ya wema wako kuu. Tumekupenda na tumekuita Mungu. Tenda jambo jipya siku ya leo, ili jina lako Baba likatukuzwe kwa watu wako. Mungu, asante kwa ajili ya uchumi umeinuka, familia za watu wako zimeinuka na baraka zako zimeonekana juu yao. Nimeomba mwaminifu, nikiamini ya kwamba unaweza kufanya na zaidi ya haya niliyoyaomba. Mungu, asante kwa kuwa Paulo anasema ya kwamba nimekuandikia Filemon kwa kuwa una uwezo wa kuyafanya zaidi hata haya niliyokutamkia.
Amen.
Na Mungu, asante kwa kuwa umefanya hata zaidi ya haya niliyoyaomba na umeachilia matokeo chanya kwa watu wako alfajiri ya leo.
Amen. Amen.
Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe.
Amen.
Nimekuachia na nimewaachilia kwa neema na matokeo chanya ya kinabii alfajiri leo, na umetenda jambo jipya katika maisha yao.
Amen. Amen.
In the precious of in We are having our viewers who are watching us day and night outside of Tanzania.
Amen.
Father, I just want to commit them in your hands. That Lord, you are going to take care of them and bless them abundantly.
Amen. Amen.
Thank you, Lord, for opening doors for them. And Father, as I release the prophetic grace and prophetic touch upon their lives, that Father, wherever they are, let the touch of glory be their portion.
Amen. Amen.
And Father, let them become what you made and what you created them to be.
Amen. Amen.
Father, Lord, you either celebrate you for the touch of glory upon their families, upon their careers, Lord, upon their ministries, upon everything what which they are doing.
Amen.
Father, I just want to pray for them, Lord, that Lord, you may do them good and you may make them to become.
Amen. Yes.
Let them become what you have made and what you have created them to be.
Amen. Yes.
Father, we celebrate your nature as we celebrate your glory. Father, we celebrate your name upon their lives. And thank you because you have done it and you're going to do it more.
Amen.
In the precious name of Jesus Christ, Father, I pray and I believe on top of all that you have done, and you are going to do it more for your people.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Father, thank you.
Amen.
Nimeruhusu majibu na nimeachilia neema.
Amen. Amen. Amen.
Haya maombi mtu anaweza akayatuma kupitia hizo namba, na nimesema kwamba hii ni zamu ya ngapi?
Ndiyo. Ni
Hii ni zamu sasa ya pili katika zamu ya pili ambayo imebeba malango matatu: lango la Yusufu, lango la Benjamin na lango la Zabulon.
ya pili sasa, ya pili. Ndiyo. Ndiyo.
Actually, na nadhani kama nilivyoelekeza.
Ndiyo.
Kwa hiyo tusimame katika haya malango na make sure kwamba tunafungua malango.
Amen.
Tumeshafungua lango la Rubeni, lango la Lawi na lango la Yuda.
Ndiyo.
Haya malango yako 12, na huo mji unatajwa kwa hayo malango.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mji wako, mji unaposema mji ni wewe, wewe ndio mji wa Bwana. Tunatajwa kwa haya malango. Gathering of Eagles ni mji wa Bwana. Kwa hiyo inuka, uombe, usifanye mchezo.
Ndiyo.
Kila kizuri kinatengenezwa.
Ndiyo. Amen.
Kila kizuri, hakuna nyumba inayosimamaga peke yake. Angalia jinsi nyumba inavyoanza.
Ndiyo.
Nyumba inaanzaga, hakuna uwanja, mtu ananunua kiwanja.
Ndiyo.
Haya, hakuna nafasi, mtu anaanza kufyeka. Ukisema mimi unajua siwezi nikafyeka, nina nini, mimi nataka tu uwanja ulionyoka. Kuna wengine walinunua viwanja kwenye maporomoko.
Ndiyo.
Kuweka tu msingi wa mtu kujenga nyumba, alitumia gharama ya kuweza kusimamisha nyumba sehemu ambapo hakuna maporomoko.
Ndiyo.
Na unaleta trekta, unafyeka, unafanya hivi, unaparua, unainuka, unafanya hivi nini na nini, si unaelewa vizuri? Kwa hiyo you take that to yani sasa angalia mtu anafyeka na mtu ana uwezo wa kujenga. Kuna magorofa zimejengwa kuanzia chini, lakini nyumba nyingi ambazo zimejengewa magorofa kuanzia chini ni nyumba nyingi ambazo zilikuwa na maporomoko kuanzia chini.
Ndiyo.
Yaani kwamba naposema maporomoko ni mabonde mabonde, kuna hili bonde limeenda hivi limeenda hivi, lakini mtu hakati tamaa. Mtu ndio haya mambo ya matukio ya kiroho yanavyokuwa.
Ndiyo.
Piga mwanzo imegonga, wewe leta trekta, ngoja tukwangue, ngoja tufanye hivi, ngoja matokeo yaonekane. Kwa hiyo ni kupambana tu, hakuna kinachotengenezwa. Mtu akiona nyumba imesimama, tena kamuuliza aliyejenga nyumba kwamba hapa uwanja huu ulikuwaje, atakwambia na atakwambia gharama aliyotumia. Sasa wengi hatutaki kutumia gharama za kiroho. Mimi nataka kuwatia moyo kama baba yenu ya kwamba mambo ya kiroho yanajengwa, yanajengwa kama nyumba inavyojengwa kuanzia msingi mpaka ionekane. Kwa hiyo matokeo ya mtu kuja kuona wao ni gari ni sawa sana mtu anavyoona wao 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 wao, jamani, nyumba hii ni nzuri.
Ndiyo.
Kumbe nyumba nzuri, kuna mtu amepambana, amekwangua, amefanya hivi mpaka nyumba imekuja kuonekana nzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndugu zangu, tusifanye mchezo na hivi vitu vya rohoni, viko so sensitive na viko very complicated, lakini wale wanaosimama na wanaoshinda ni wale wanaosimama.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa mtu yuko tayari apambane kujenga nyumba, lakini hawezi kupambana kiroho. Jenga nyumba yako ya kiroho kwanza, ita contain kila kitu, ita contain kila kitu. Mimi nawaombea na niwaambie tu kwamba tuma mahitaji yako kwa awamu hii ya pili, na tunaenda mpaka zamu ya nne. Na wewe ukiacha kuomba, sisi tupo tu kwa ajili ya kuomba. Kama huwezi kuomba, sisi tunakuombea kwa upendo kabisa. Ila kwa nini tukuombee? Tusimama tuombe wote. Ndio maana wanafunzi walipoanza safari, walianza ile safari wakajua wako peke yao. Kosa kubwa waliofanya, walimwacha Yesu kwenda kulala chini ya boti kule kwenye sheti. Yesu akaenda akalala.
Akaenda kulala.
Mm.
Upepo ulipoanza wakaanza kupambana wenyewe, wakapambana pambana pambana pambana, chota maji, fanya hivi, tena ndio.
Mm.
Baadaye wamekuja kushtukia boti linazama, vitu vimeharibika, kila kitu kimegoma.
Mm. Mm. Mm.
Ndio wakaanza kupiga kelele, hey, hey, mzee, mbona umelala tu? Sio kitu kwako kwamba tunazama.
Tunazama. Mm.
Ile waliposema amka utuokoe, walimkaribisha Yesu.
Mm.
Mkaribishe Yesu kwenye hiyo biashara, mkaribishe Yesu kwenye hiyo ndoa.
Ndiyo.
Usipambane mwenyewe, usipambane, you don't fight alone, you just waking up.
Ndiyo. Mm.
Make sure you are welcoming to your life, to your family, to your career, schedule, whatever.
Mm.
So make sure that you call him, tell him that don't you see, do not allow him to sleep, not allow to slumber.
Mm. Mm.
Yaani wewe mwamshe huyo mzee, anza naye safari kwenye ndoa yako, anza naye kwenye hata mawimbi yanapopita.
Mm.
Biblia inasema kwamba Bwana ndio mchungaji wangu, nijapo chini ya uvuli wa mauti.
Mm.
Kila mmoja ana wakati wa uvuli wa mauti, kila mmoja ana wakati wa mnyang'anyi, kila mmoja ana wakati wa mnyang'anyi kwenye maisha yake, kila mmoja ana wakati wa kujaribiwa.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana Yesu anasema kwamba mnapoingia katika majaribu, ombeni ya kwamba usitutie katika majaribu. Maanake Yesu mwenyewe anajua mbele kuna majaribu yanakuja.
Mm.
Anasema mimi nimeushinda ulimwengu, na kwa kuwa nimeushinda, na ninyi nendeni mtaushinda ulimwengu.
Yes.
Yesu hakutuambia kwamba hatutapita.
Yes.
Kila mmoja na wakati wake, ana wakati wa majaribu, ana wakati.
Mm. Mm.
Ndio maana anasema Bwana ni mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu chochote.
Ndiyo.
Chini ya malisho ya majani mabichi yeye ananifanya nini?
Ananilaza.
Ananilisha, ananichunga, ananijaza chini ya malisho ya majani mabichi.
Mm.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, napenda nikuambie kwa nini chini, nijapopita chini ya uvuli wa mauti. Kuna wakati wa mauti kwenye biashara yako, kuna wakati wa mauti, lakini anaheri yule alianza na Bwana, maana Bwana atakuacha na atakijaza kikombe chako.
Mm.
Wote wanaopitia matatizo mbalimbali, majaribu mbalimbali, ninawaombea tu kama baba yenu,
Ndiyo.
Bwana aweze kuwajaza, na Bwana aweze kuachilia matokeo chanya, na Bwana aweze kuachilia malango yaliyo wazi.
Amen.
Hamtashindwa. Mimi nakwambia, Yesu ahadi zake hajatuambia tutashindwa.
Ndiyo.
Yesu ametuambia tutashinda. Na wakati unapofikia kukinywea kikombe, wewe kubali kukinywea, maadamu ulikuruhusu Yesu kuwa pamoja na wewe kwenye boti.
Mm. Mm.
Hautakunywa kikombe, Yesu atasimama kukinywea kikombe kwa niaba yako.
Mm.
Mimi nakwambia. Kwa hiyo niwafunike kwa wema wa Mungu na fadhila za Mungu popote mlipo, wanangu wote mlioko Tanzania, wanangu wote mlioko nje ya Tanzania, watazamaji wote wa Eagles Television, kama nilivyotangulia kuwaombea wanangu wote duniani, na nazidi kuwa commit chini ya mkono wa Mungu hodari, walioko Russia, walioko Australia, walioko Amerika, amani ya Bwana iwe nanyi, walioko Dubai, wote walioko UK na wanangu wote walioko India, Devota pamoja na Steven, wote wamebarikiwa kwa pamoja.
Amen. Amen. Ndiyo. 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 Mm. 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 Mm.
Neema ya Kristo imewafunika na familia zetu, na baraka zimetuachilia na wazazi wetu vijijini.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Amen.
Mimi ni shabiki namba moja ya hatima yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
The Mountain of Prayer Altar ni sehemu ambapo tunapata majibu yetu na tunainuliwa.
Amen.
Mimi ni shabiki wa hatima yako, The Sniper One hapa.
Amen. Amen.
I love you. Take care of yourself. Thank you.
Amen, amen, amen. Thank you Daddy. Asante sana baba. Mtazamaji wetu wa Eagles Television, tunamshukuru sana Mungu kwa neema hii ambayo ametupa, na huyo ndo baba yetu na nabii wetu Sniper One Flash Rad Nabii Mwaji amefafanua kwa habari ya awamu hii ya maombi ambayo iko hapa madhabahuni sasa, na wewe unakaribishwa kuja kuchukua fomu yako kwa ajili ya kujaza maombi yako.